Mungu katika uumbaji wake aliumba vitu tofauti tofauti, aliumba vitu vya aina mbalimbali, tukiwemo sisi wanadamu, dunia na vyote vilivyomo. Fahamu ukweli kuhusu bwawa la Ade, bwawa lenye vimbwanga msururu. Utasikia mtu anasema kwamba ukiamka usiku wa manane ukiangalia bwawani eti kwamba utaona mataa yanawaka alafu magari yanapita. Mwingine utasikia anasema kwamba kwenye bwawa hilo kuna njia inayopita inayowapeleka watu kuzimu, alafu anatoa na maelekezo yake kabisa. Ukichukua mayai matatu ukayarusha kwenye bwawa hilo unapata njia inayokupeleka Freemason. Wacha sasa mimi nikupe ukweli uliotoka kwa wakongwe waliokuwepo hapa tangu enzi za mababu zetu. Mwandaji ni Idi Official Classic. Mimi ni Fadhili K Max Ibrahim Mtebwa, au unaweza kuniita Mr. Haujui. Hii ni Alobo Vibes TV. Kaka mtu, ikumbatie fahari yako. Inasemekana kwamba kabla ya wakimbizi kuwasili kambini hapa, kuna jamii ya watu walikuwa wanaishi eneo hili kama makazi yao. Lakini watu wao walikimbia kwa sababu tatu zilizowasumbua. Moja, inasemekana eneo hili palikuwa na wanyama wakali, hasa nyoka wenye sumu kali. Mbili, palikuwepo kunguni, viroboto, funza na wadudu wengine wengi waletao madhara kwa binadamu. Na ukizingatia zama hizo hapakuwa huduma yoyote ya kibinadamu, hasa sekta ya afya. Tatu, inasadikika eneo hili pia palikuwa na mauzauza mengi kama vile ya mapepo, mizimu, majini na nguvu za kishetani. Hivyo vitu ndo vilisababisha jamii hiyo iliyokuwa inaishi hapa kuhama makazi haya na kwenda kuishi makazi mengine. Na hiyo ilikuwa ni kabla ya mwaka 1996 wakimbizi kuwasili hapa. Wakimbizi walipofika hapa mwaka 1996 hawajakuta bwawa kabisa, bali palikuwa na bonde ambapo baadhi walitumia kama eneo la kilimo na pia wakajitengenezea na uwanja wa mpira wa miguu. Na huo ndio ulikuwa uwanja wa kwanza kuwepo kambini Nyarugusu bwana. Watu kutoka Kasulu walikuja kusakata boli kwenye uwanja huo, na ikumbukwe kwamba mechi za mwanzoni mwanzoni mwa kambi kuanza zilipigwa kwenye uwanja huo ambao uliokuwepo hapo kabla ya bwawa la Ade kuwepo. Piga chiazi kwa mzee Medaidi aliyeshirikiana nasi mwanzo hadi mwisho, tumekuletea hadithi hii. Inasemekana kwamba yeye ndiye alikuwa mwanzilishi na msimamizi wa uwanja huo, na hii ilitokea baada ya kuaminika na mashirika na kukabidhiwa vifaa vya utengenezaji viwanja kama vile mapanga, chepe, mburieti, jembe, kupekupe na mipira. Zama hizo timu ikipata mpira wa kizungu wanajikuta miamba. Hizo Bilombe na D1 zilikuwa bado kabisa, ila kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa tayari wana viatu vyao vya kuchezea mpira walivyotoka navyo DRC kama vile Aquasanta Mwana Maria, Technicien Lucas na wengine wengi. Mnamo miaka ya 1996 mpaka 2000. Kambini palitokea ukame wa maji. Watu wakakosa wapi wapate maji, wakahangaika huku na kule, ila wazee wa busara walianza kuchimba visima kwenye eneo hilo la uwanja, maana hata mabomba yaliyokuwepo kando yalikosa maji kabisa. Na pia mabomba kambini hapa yalikuwa machache kama macho ya kajungio, Kiswahili faswa wanasema chekecheo. Watu wakaanza kuhangaika, wakakosa wapi wateke maji. Ila wazee wa busara walichimba hivyo visima, na baada ya kuchimba visima hivyo utasikia wakaanza kubatiza majina yao. Utasikia kina mama naenda kuteka maji kwenye kisima cha Sumani, mwingine kisima cha Medar, utasikia kisima cha Kadima. Ilikuwa tabu sana. Kama ilivyo kawaida ya Mungu, aachi kuwashangaza wanadamu. Baada ya wanajamii wa kambi ya Nyarugusu kuhangaika na maji kwa muda mrefu, Mungu alinyesha mvua kubwa ambayo haiwezi kuelezeka. Mvua hiyo ilileta madhara makubwa kwa ardhi ya kambi ya Nyarugusu, na baadhi ya watu waliokuwa wakiishi kando ya eneo la bwawa walishuhudia makubwa sana. Maana unaambiwa makazi yao yalipelekwa kwenye bwawa hilo baada ya mvua kuwa kubwa. Na hapo ndo ukawa mwanzo wa bwawa la Ade. Kuna mzee aliniambia kwamba klasta ya tatu ya kijiji cha Ade, baadhi ya nyumba zilipelekwa na maji mpaka kwenye uwanja huo. Maji yalikuwa mengi kupita maelezo. Mashamba yalipelekwa na maji. Vile visima walivyochimba kwa ajili ya kuwasaidia pia havikuonekana tena. Uwanja ukapoteza uhalisia wake, na huo ukawa ni mwanzo wa bwawa la Ade. Kitakachokushangaza ni kwamba baada ya uwanja kugeuka kuwa bwawa, halikuishia hapo. Lilianza kuzalisha samaki wasiojulikana wanatokea wapi. Hicho kilikuwa kiulizo cha watu wengi, maana watu walikuwa wanasema kwamba hizi samaki zinatoka wapi? Ukiangalia pembeni hakuna mto ambao unaingiza maji kwenye bwawa hili au unaleta maji kwenye bwawa hili. Sasa hawa samaki wanatoka wapi? Wanajamii walishangaa kuwaona. Kina Selemani wenye lana na kina Hidi waliendelea kula samaki hao tena wakiwaringishia watu kwamba wale tu ni samaki watamu, hawana madhara. Ila watu bwana walikataa kata kata. Ilipofika miaka ya 2015, UNHCR kupitia shirika lake la Care Mazingira walikuja kupima wale samaki wanaopatikana kwenye bwawa hilo ili wajihakikishie kwamba ni wa kweli ama sio. Basi walijithibitishia na kuhakikisha kwamba wale samaki waliopo bwawani hapo ni wa kweli na wanastahili kuliwa na kwamba hawana madhara yoyote. Hawakuishia hapo tu, waliacha wamepanda samaki wengi aina mbalimbali. Kitakachokushangaza ni kwamba samaki wote waliopandwa hapo hawakutoa majibu mazuri kwa jamii. Bwawa likawa chini ya uangalizi wa UNHCR. Baada ya UNHCR kuzuia hakuna mtu wa kuvua kwenye bwawa hilo, kina Selemani na mtoto Hidi waliendelea na kazi yao ya uvuvi haramu, ambapo walikuwa wanatumia kuvulia vyandarua, lakini uvuvi huo tayari ulikuwa ni haramu, maana watu walikuwa waruhusiwi kuvua kwenye bwawa hilo tena. Walikuwa wanakimbizwa hapa na pale, kila wanapokwenda kuvua lazima utasikia watu wanakimbia wakisema kea mazingira bachwa. Kadri miaka ilivyozidi kusogea, bwawa hilo pia lilizidi kupanuka na kuendelea kuwa kubwa, na inasemekana kwamba bwawa hilo, hali ya mapepo iliyokuwepo kipindi kile cha Waha bado iliendelea kuwepo, Maana bwawa hilo liliendelea kuleta madhara ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuamini. Mie tangu nizaliwe kambini hadi leo sijawahi kushuhudia hizo vitu bwana. Kuna mama mmoja alikuwa anatoka shamba majira ya saa 12 jioni. Akiwa kwenye mwendo wa kutoka shamba kuelekea nyumbani, alisikia mgurumo wa pikipiki. Hiyo pikipiki kweli akaiona. Hajakaakaa vizuri akaiona tukutuku ikaja kusimama mbele yake. Yule dereva akageuza pikipiki akamwambia panda. Mama alipopanda akashangaa kuona eti yule dereva anampeleka bwawani. Mama akawa anasema moyoni mwake kwamba mbona huko hakuna njia? Ila yule dereva hakuongea tena wala hakumjibu kitu chochote. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa hujaona ya ziwa Ade na vitimbwi vyake. Aliona barabara nzuri tena ya kifahari ipo mbele yake. Akaona majumba mazuri na watu wazuri. Pia akaona kuna magari ya kifahari. Mama kwa hofu alipoteza fahamu. Siku ya tatu majira kama yale aliyochukuliwa, akashangaa kuona yupo kwenye pikipiki ile ile na dereva wake yule yule ambaye alikuja kumchukua siku ile ile. Akamwambia shuka. Watoto nyumbani walishamtafuta mama yao mpaka wamechoka, wameanza kupanga ratiba za msiba. Kama unavyojua mila na sheria na tamaduni, mtu anapopotea ndani ya siku 3 kama hajaonekana, ripoti polisi. Ikizidi tena, basi hapo jueni kwamba mtu wenu tayari ameshapotea. Basi ratiba za mazishi zilikuwa zinaendelea, lakini wakiwa kwenye mipango hiyo walishangaa kumwona mama yao ametokea tena akiwa amevaa vile vile alivyokuwa, hana shida, hajazurika na kitu chochote. Wakawa wanashangaa, wakahisi labda sasa umekuwa mzimu, lakini mama yao akawaambia kwamba ni mimi, wala msiwe na shida na hakuna kitu kibaya ambacho kimenipata. Kuna msemo wanaosemaga Waswahili kwamba lisemwalo lipo na kama lipo linakuja. Kuna wengine wanashuhudia kwamba hapo kwenye bwawa pia kuna njia maalum za watu wa usiku. Mzee mmoja wa Ade maeneo ya karibu na bwawa hilo anasema, hapa kwangu ndiyo kuna njia ya hao watu, maana kila Ijumaa naonaga mwanga mkali unatoka ghafla kwenye bwawa hilo, na baada ya muda kadhaa huo mwanga unazima. Ina maana hayo mambo ni kweli yapo na hayo mambo yanaendelea kwenye bwawa hilo. Mimi kusema kweli, binafsi yangu sijawahi kuona vitu kama hivyo, na sijui ni kwa sababu ya utoto au kwa sababu macho yangu sio macho ya kikubwa. Lakini mzee anaongeza kusema kwamba kuna wale watu ambao wana macho ya kuona vitu kwa mbali, wanaonaga mambo mengi kwenye bwawa hilo. Hilo bwawa tangu kuwepo hapo limeshaua watu zaidi ya 10 na kuendelea. Mzee Medaidi anakuambia kwamba alikuwa na maswali yasiyokuwa na majibu ya papo kwa hapo. Je, vifo vile vilisababishwa na kutojua kuogelea? Au ni vile visima vilivyochimbwa wakati wa ukame wa maji? Au ni mauzauza ya bwawa hilo? Hayo yalikuwa ni maswali ya Mzee Meda. Anakuambia mpaka sasa maswali hayo hayajapata majibu kabisa. Kitu kingine cha kustaajabisha kabisa ni kwamba kwenye bwawa hilo la Ade kuna samaki aina ya kambale mkubwa ambaye kwa kukadiria anaweza kupima kilo 70. Alishawahi kuvuliwa humo. Ina maana kilo 70 ukigawa kwa nyumba 14, kila nyumba inapata kilo 5 5, wanakula na kusaza kabisa. Hapo ulipo utakuwa unajiuliza bwawa la Ade litakauka lini? Binafsi yangu niseme tu, sidhani kama lile bwawa linaweza kukauka, maana mpaka sasa linapata kampani kubwa kutoka kwenye mto Karima, na pindi mvua inaponyesha kambini hapa, asilimia kubwa ya maji huporomokea kwenye bwawa hilo.
Mpaka sasa Waha wengi waliokimbia eneo hili kwa sababu ya mauzauza hawaamini kuwaona wakimbizi wameweza kuishi katika eneo hili, maana kipindi chao kulikuwa na mauzauza, walikuwa wanashindwa kustahimili. Faida la bwawa hili kwa jamii ni hao samaki aina ya kambale wanaopatikana kwenye bwawa hilo na masembe, kina mama kufulia nguo eneo hilo. Pia kuna wale washikaji wa kulimalima mboga mboga, michicha, matembele na nyanyantoli, wanamwagilia mazao yao kupitia maji yao hapo. Bila shaka umeweza kuelewa bwawa la Ade, umeweza kujua nini ambacho kilikuwepo kabla ya bwawa na mpaka sasa kuna nini kinaendelea kwenye bwawa hilo. Itoshe kwa leo. Mwandaaji ni Idi Boy Classic akishirikiana na Erasto Busman. Mimi najulikana kama Fadhil Kmax Ibrahim Tebwa, au unaweza kuniita Mr. Haujui. Hii ni Alobo Vibes TV, kaka mtu, ikumbatie fahari yako.